Dube ana mikimbio ya hatari. Yaani kiungo kama ukiwa na brain kama Allan Okello utapata assist nyingi sana kwa Dube.
Okay. Ndio.
Yaani Dube haonyeshi mkono. Yaani kwamba niekee pale.
Ah, ah.
No, Dube anafanya movement.
Naenda.
Yaani anafanya movement, wewe ndio uweke mpira. Sio striker anasimama alafu ananyosha mkono, weka pale, alafu hajafanya movement.
Unaweka hajafika.
Yaani inabidi uanze kufanya movements ili kwa sababu mpira una kasi.
Ndio.
Ukisema mpira ukianza kutoka wewe ndio ukimbie, huwezi kuukuta. Yaani lazima uanze kufanya movements na movements inabidi uzifanyaje?
Ndio.
So ufanye tu movements then offside.
Offside.
No, yaani lazima ufanye movements kwa kumwangalia na last defender.
Ndio, absolutely.
Ndo anachokifanya Dube. Ukiangalia magoli yote mawili Dube amehusika kwenye mtindo wa aina ile ile.
Yeah.
Anamwangalia beki wa mwisho, anaanza kufanya movements.
Anamsahau. Yeah.
Wakati pasi inatoka anakuwa yuko onside na anafunga goli au ana create chance. Hata goli la pili la Max Nzengeli tuliona ni uwezo wake wa kukimbia kwenye nafasi mapema then aka-assist.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo Dube kiwango chake kimekuwa kikubwa sana na mwendelezo wake umekuwa bora sana.
Bora sana.
Na partnership ya Dube na Allan Okello, KUNA MTU ATAKUJA KUUMIA kabisa.
Yeah. Kuna mtu ATAKUJA KUUMIA kwa sababu ile partnership.
KUNA MTU ATAKUJA KUUMIA. Ile partnership imekuwa bora sana hasa kwa kipindi hiki cha karibuni.
Yeah.
Yes.